Ukweli kwa sababu kwenye hizi career tunaenda tunajifunza pia, tunakutana na watu wa aina gani wanatufundisha.
CR Belouizdad. Hivi ni vyumba vya Benjamin Mkapa na mimi umeshuhudia na umesikia vitu vingi kutoka kwa meneja wa uwanja, amezungumza vingi, lakini ametusii kama Watanzania tuuthamini na tuulinde uwanja wetu. Kila atakayekuja Benjamin Mkapa awe mlinzi wa mwenzie, lakini pia amwambie mwenzake, ukipanda juu ya kiti mwambie mwenzako usikae juu ya kiti, unaharibu pesa yetu. Ukimwona mwenzako amevunja kiti mwambie askari huyu amevunja kiti, anaharibu rasilimali zetu. Yote kwa yote ni lengo la kuulinda na kuuthamini uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Asante sana, mimi naitwa Ali, tukutane wakati mwingine. Wachezaji kama ambavyo unaona ni maeneo ya mabafu ya kuogea wachezaji kama ambavyo unaona. Kiukweli mazingira ni mazuri mno, mazingira ni mazuri sana. Ni mabafu kwa ajili ya wachezaji kuoga. Njoo nikuonyeshe, tizama hapa. Ni mabafu namna wachezaji hapa maji yanakuwa yanatoka, wachezaji wanapata nafasi ya kuweza kuoga, kujimwagia mwagia namna vitu kama hivyo, kama ambavyo umekuwa ukiona hapa. Hii vyote ni mazingira mazuri ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao umetengenezwa na fedha zetu za Watanzania, kama ambavyo wewe kuhakikisha kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa unakuwa kwenye thamani na hadhi kubwa kabisa, kama viwanja ambavyo tunavyovisifia leo hii Stamford. Vyumba vya wachezaji katika uwanja wa Benjamin Mkapa maarufu winter dressing room kwa ajili ya wachezaji kubadilishia nguo, lakini pia kuzungumza na mwalimu, lakini pia kwa ajili ya kufanya mapumziko baada ya dakika 45, huwa wanakutana huku. Haya yote ni mwendelezo wa ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa kama ambavyo alivyoeleza meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa kwamba haya ni makabati mapya baada ya kuanza kutolewa yakaletwa makabati haya kama ambavyo unaona jinsi yalivyo, yana vyuma hapo vya kuweka enga ya jezi, kwa maana utaona kuna inakaa jezi, inakaa jezi ya mazoezi, jezi ya mechi, lakini pia hapo hivyo ni vifaa vya kuwekea nguo kwa maana ya enga, jezi za wachezaji kama ambavyo ukiona zinakuwa zinatumika hivyo. Huu ni muonekano wa uwanja Benjamin Mkapa. Hivi ni viti ambavyo huwa wachezaji wanakaa wakishafika hapa ndani. Wachezaji wanakuta mwalimu anazungumza, wachezaji wanakaa kama hivi, kakaa kama hivi kwa ajili ya kumsikiliza mwalimu nini anakizungumza, kupata maelekezo mawili matatu. Kikweli Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Hassan Suluhu, mama yetu, anaupiga mwingi mno. Unakaa kama uko nyumbani, upo comfortable, viti haviumizi, lakini vinakufanya umsikilize vizuri mwalimu, upate maelekezo ya kutosha. Viti viko vizuri namna ambavyo unaona, viti ambavyo viko sawa. Haya yote ni marekebisho ya uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja bora kweli kweli kuwa nao, huenda ni uwanja bora kabisa Afrika Mashariki na Kati kwenye viwanja bora. Hivi ni muonekano wa vyumba vyake kwa ajili ya mchezo mkubwa wa Champions League kwenye group stage baina ya Young Africans na Belouizdad kutokea kule. Hivi ni vyumba vya waamuzi wa mchezo kwa maana ya marefali ndio watakuja kukaa humo, ama marefali huwa wanakaaga humo siku zote wanapokuja kuchezesha mchezo huu katika uwanja huu. Angalia mazingira, AC ya kutosha, mazingira mazuri, viti vizuri kama ambavyo umeona, ni viti vya kisasa, ni hivyo. Hapa ni eneo ambalo anakaa pasina shaka atakuwa ni kamishna wa mchezo ndio huwa anakaa hapa. Umeona mazingira mazuri, viti vizuri, meza nzuri. Marefari wanapata wakati mzuri wa kuzungumza, wakati mzuri wa kujadili mchezo, wakati mzuri wa kujiandaa kuelekea kwenye mchezo, kama ambavyo unaona meza nzuri ya kisasa, lakini viti vya kisasa vipo hapa. Wakati refari wanavaa na wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kuchezesha mchezo, wanakuwa wako sehemu salama. Viti kama ambavyo unaona, hiyo yote ni fahari ya uwanja wetu wa Benjamin William Mkapa, moja ya viwanja bora sana Afrika Mashariki. Kama ambavyo unaona hivi. Hili ni kabati. Kama ninavyofahamu huwa wanakuja na nguo zao za nyumbani, lakini wanapokuja nguo za nyumbani kuna sehemu unatakiwa uzihifadhi hizo nguo ili uvae nguo zako za mchezo. Kwa hiyo hili ni kabati huwa linatumika kwa waamuzi kuhifadhia nguo zao. Unaona kabati la kisasa kweli kweli lenye space kubwa kweli kweli. Umeona space kubwa ambayo unaweka nguo zako, mabegi yako, labda mfano kama hivi ulikuja na begi lako hapa, unaweka hapa.
Hivi alafu unafunga tap namna hii kwa ajili ya usalama zaidi. Umeona ambavyo kulivyokuwa kumependeza, mazingira ni mazuri kweli kweli. Lakini pia wakati marefali wakiwa hapa, kuna friji liko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba marefali wanapata vinywaji, maji ya baridi na vitu vingine ambavyo refali wanahitajika kupata. Umeona friji la kisasa kweli kweli. Yote kwa yote ni mwendelezo mzuri wa uwanja wa Benjamin Mkapa kuweka kwenye standard ya viwanja bora hapa Afrika. Tunafahamu tuna jambo kubwa la kuandaa AFCON. Kwa hiyo moja ya kiwanja ambacho inasemekana kitatumika kwa ajili ya AFCON ni kiwanja cha Benjamin Mkapa. Inakuwaje tushindwe kukitunza sisi wa Tanzania? Mazingira ya uwanja alikwambia kwamba yapo mataifa yaliomba kutumia uwanja wetu wa Benjamin Mkapa. Ni furaha iliyoje! Sudani, Gambia na nchi nyingine kadha wa kadha wamekuwa wakiomba nafasi ya kutumia uwanja wetu huu wa Benjamin Mkapa kwa sababu ya ubora uliokuwa nao. Hivi ni vitanda ambavyo wachezaji anapopata injury, anapopata majeruhi huwa anakuja kupumzika hapa. Namna ambavyo unaona vyote ni nguvu ambayo tumepewa, na unaona vitanda vipo comfortable. Vipo vipya kabisa. Meneja akwambia viko vipya kabisa. Huu ni mfano tu, lakini viko vipya namna ambavyo unaona mchezaji akiwa amepata injury anapumzika hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata huduma ya kwanza. Nafahamu mpira ni mchezo wa hatari, kuna kuvunjika, kuna kufanya nini, lakini yote kwa yote ni kwa sababu ya kuhakikisha afya ya wachezaji na kwa bora. AC za kutosha. Ukiingia hapa AC zipo za kutosha kama ambavyo unaona, AC zipo za kutosha. Hewa ni nzuri mno. Achana na mambo ambayo yanaendelea kwa mitandao na vitu vingine, lakini hewa ni nzuri mno. TV kubwa ya kisasa iko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mchezaji aliyepewa kadi nyekundu akiwa kwenye dressing room anapata nafasi ya kushuhudia mchezo ukiwa unaendelea Benjamin Mkapa. Hivi unanielewa vizuri? Ukishapewa kadi nyekundu unatakiwa uingie kwenye vyumba vya kubadilisha nguo. Ukiingia kwenye vyumba vya kubadilisha nguo hautakuwa bwadi. Pia utapata nafasi ya kuendelea kushuhudia mchezo kupitia runinga hilo kwa hapa kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Hii yote ni thamani ya Watanzania. Jumamosi uwanja Benjamin Mkapa utakuwa na kazi kubwa sana kati ya Young African dhidi sehemu ambazo wachezaji huwa wanatumia maji kunawa na vitu vingine kadha wa kadha. Tazama namna ambavyo serikali imeendelea kuupa thamani na kuuthamini uwanja wetu wa Benjamin Mkapa. Unakaa kijiweni, unatukana, unamaliza maneno mengi, lakini hujui namna ambavyo serikali kwa marefali kama ambavyo unakuwa umeona hapa. Tizama mazingira yalivyo, utaona ni namna gani marefali wanakuwa hapo comfortable wanapokuwepo kwenye vyumba vyao vya kubadilishia nguo. Mazingira ni mazuri kweli kweli, asikwambie mtu. Usisikilize maneno ya mtu. Mtu hajafika hata uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini anavyokuhadisia kana kwamba amefika, lakini unaona uwanja ni mzuri, dressing room nzuri, umeona dressing room za wachezaji, lakini umeona dressing room za marefali kama ambavyo umeona hapa. Kwa hiyo vyote kwa yote ni kwenye kuendeleza